Hi everyone, I believe this is episode 4 of Story Time with your girl over here. I'm really sorry I was not able to upload a video like last week. I was going through some shit. But I'm back like I never left before. If you're new, welcome to my channel. Karibu sana, tunakupenda. Don't forget to subscribe. We have so much good stuffs for you. Kama wewe ni tulianza na wewe, bado tuko na wewe. Asante sana. Thank you for always keeping in touch, being with me, and let's do this. Chakula yangu inaungua. So today I want to give you a story of my first heartbreak. Sijui kama ni first na ni last, lakini acha tuongee first. By the way, I'm shooting my video during the day. I normally shoot my videos at night, so kutakuwa na tu kelele kelele. I hope you guys will bear with me. Sawa anyway. Sawa. So this day, where do we begin with? Acha nianze na how we met. So this day I had just finished Form 4 na nilikuwa nimekuja Nairobi. I was new in this estate. I really didn't know anyone. I was just starting to make friends. So kuna huyu dem alikuwa ananileteanga manguo, anaenda Gikomba na kama anauza uzuku hapo around, so we have become friends. Sasa yeye alikuwa kama kuna kitu poa ananiletea. So siku huyo dem amekaa akaenda kwa mlango wangu akaknock, akapata siko around. So yeye kupata siko around, she called me. She's like, "Mambo, kwani uko?" Niko hapo kwa mlango, nimeknock na kuna mtu anafungua mlango. Nikamwambia niko huko juu, tulikuwa tunaita place Grao. Nikamwambia niko huko Grao, acha niteremke huko chini. Si mimi nikateremka, kufika nikapata huyo msichana ako kwa mlango. So when I'm trying to open my door, kuna mtu nyuma yangu. So I think venye niliingia, huyu msee alinifuata. So I'm trying to open my door, huyu mtu nyuma yangu ako like, ako tu hapo, ako tu bamba tu bamba. Nikamuuliza, "Sasa like naweza kusaidiaje?" Ati, "Wewe fungua tu mlango tuingie." Namwambia, "What do you mean fungua tu mlango tuingie? Kwani unaishi hapa ndani?" Ati, "Hapana, nataka kukuongelesha, nimekuwa nikitaka kukuongelesha for a very long time na sijaipata chance. So fungua mlango tuingie tuongee." Nikamwambia, "Boss, wewe niambie tu kenye unataka kusema, because hii mlango nafungua yes, lakini si ati nakufungulia uingie. Nafungua mimi na beshte yangu tuingie." Akasema, "Fungua tu tuingie." So he kept insisting. I'm like, "We tebu enda, mimi niko na shughuli ya kufanya." So alikataa kutoka mpaka ikabidi nimempatia namba yangu ya simu just so he leaves me alone. Nikampatia namba, so after kumpatia namba ndo akaenda. So mi na the friend of mine tukaingia, nikachagua manguo, blah blah blah, akaishia. And I think hiyo siku ikaisha hivyo because it was at night, so mimi nilibaki kaa nimedoze. The next day, but then nikipea huyu msee namba yangu nilikuwa na ile intention ya ni sawa tu si nitamblock. Acha tu nimpe. So the next day akani call. I think it was on a Saturday na nilikuwa tu nimerelax kwa nyumba. Akani call, I was just sleeping at home. Ati, "Mambo, unanikumbuka?" Nikamwambia, I think the one I gave my number yesterday. Ati, "Umejuaje ni mimi?" Nikamwambia, "Bro, wewe tu ndo nilipatia namba yangu jana. Sijapatia mtu yote namba. So kasi wewe ni wrong number. Wewe kata tu simu." Ati, "Hapana, ni mimi." Maki sasa unajua nimetoka for I was not even giving people my number. Ah, ndio upate namba yangu. It was hard. Sisi tulikuwa zile wa I'm booked and packed for future use. Booked and packed. So akanicall akanambia, akaniuliza, "Can I come over?" Nikamwambia, "Sijui hata unataka nini kutoka kwangu. You can just say what you want. Nikwambie kama naweza kusaidia ama siwezi kusaidia. Juu mimi I don't know what you want. Acha tu nikam tuongee." Nikamwambia, "Sawa, we come." So he came over, akaknock. Kwenda kufungua mlango na makiu jana nikimpea namba, mimi hata sikuona sura msee. Kulikuwa na giza, mimi hata sikumbuki alikuwa anakaaje. I think nilikuwa tu sina interest na yeye. So akakam akaknock. Kwenda kufungua mlango. I'm like Okay, wow. He looked so amazing. Alikuwa foto moto. Oh, inaleta ndoto moto. Oh, foto moto moto to. Alikuwa anakaa vizuri. Period. He was cute. So mimi kumwangalia niko na venye huyu na ameweza, hata mimi sijui nilikuwa namsumbua ya nini. I mean, I could have just said yes. So nikamwingisha kwa nyumba, tukapiga story. We spent like the whole day together kwa nyumba. Tunapiga tu mastori zenye hazina mbele wala nyuma, but tukakaa pamoja. Ikafika kitu jioni jioni hivi. No, usiku siku. So he was to leave. Akaniambia, "Get dressed, we're going somewhere." I'm like, wow. Tumeanza tu hii relationship leo na nishaanza kupelekwa date. Oof, this is what I have been praying for. Kumbuka nimeanza tu form 4 na nimeshakuja sikuwahi kuwa na boyfriend. But then nikiwa shule mimi sikuwahi kuwa na boyfriend. I don't know. My parents were just strict on me, and plus I didn't know anything. I didn't have friends who knew about all that stuff. So mimi nilikuwa tu as humble, nimenyenyekea, sijui maneno mingi as possible. So akaniambia, "Get dressed, we're going somewhere." So mimi nakwambia that hiyo day tumespend pamoja. Nimesha fall in love, tumesha kuwa couples. Mimi I am just nimeshajipa yani. Yani mimi nimesha fall in love, niko kule, niko ndani, babake niko ndani. So akanisaidia kuchagua manguo, ati hii niambia nivae hii, hapana, chukua ingine, change, vaa hii, hii ndio inakaa poa. Oof. So I wore what he chose for me, tukatoka tukaenda. Nilishinda nikimuuliza tunaenda wapi, he didn't tell me. So mi nilijua tunaenda date. Kutoka, guess where he took me? Guess where he took me? Kwa brother yake. Kwa brother yake, at his brother's house. So apparently kulikuwa na football hiyo day. He wanted to watch the football and he wanted to watch it with me. With moi. With moi. Sasa nikashanga, mi nilikuwa nafikiria naenda date, lakini pia it's fine. Ni day one na mimi nishaletwa kwa wazazi. Wadau, si nimefika? Wadau date, si nimefika? Day one, mimi I'm already in the brother's house who is married. I mean, mimi nishaanza kuintroduciwa kwa familia. Nani kama mimi? Nani kama mimi? Nani kama mimi? So tuka watch ball, ikafika hadi late. Me started feeling sleepy. Kwanza I'm not even a fan of football. Mi hata sijui watu najua nani najua kwa football. Pogba na nani? Aguero. Sijui kama ni the same person, but hizo ndo jina najua. Nimesikia sana sana huko nje. Ikafika usiku, mi sasa I'm starting to feel sleepy. Nikamwambia mi nasikia kulala. Akaniambia it's okay. Nilale kwa couch. Ndio tuko kwa brother yake, hatuko kwake. Nilale kwa couch ama akaniambia hapana, just come and lie on my laps. So nikalala hapo kwa laps zake, wakipiga sema kelele nashtuka, and then he's like, "Ah, nimekushtua. Aki pole, iko karibu kuisha, nikuzindi nikupeleke home." Ni zile magame zinakuanga mausiku usiku. So game ikaisha, akanizidi home. Kufika home, he's like, "Acha mimi nirudi, tutaongea kesho." Niko like, kama unataka kuniacha hapa peke yangu, is it okay if you spend the night? He's like, "I won't mind if you're okay with it. I am cool with it." Okay. So yeah, he spent the night at my place. So long story short, tukaanza kudate. Tukaanza kudate kutoka hapo, blah blah blah. So I will try and give these people names that naona ni kama nitasahau nianze kuita majina zao real, lakini sasa nitafanyaje? Nitajaribu. So this boyfriend of mine, he's already my boyfriend at this point, si ndio? So this boyfriend of mine alikuwa anaendanga shule up country na mimi nilikuwa, he used to go to uni up country and then I used to go to college here in Nairobi. So ikafika time anafaa kwenda shule. I felt so bad. I'm like, my boyfriend is leaving me. Oh my God, how am I going to survive? Juu nilikuwa nishazoea kuishi na yeye. Okay, tulianza kuishi pamoja. Nilikuwa nishazoea kuishi na yeye. So ikafika time alikuwa anafaa kwenda shule.
Sasa akaenda shule, mi nikabaki, everything was fine. Like akifika shule alikuwa tu tuna communicate like any other normal couple, like umekula, haujakula, what are you doing, are you doing assignments, are you hanging out, blah blah blah, just checking on each other. So everything was okay until wakafunga tena, he came back. Tukakaa pamoja tena, wakafunga kurudi. Sasa huko kurudi shule for another semester, I don't know, I believe alikuwa anarudi fourth year sasa. Hii sasa hii nikakuwa na kizungumkuti, purukushu paragasha kurugu dun. It became a year of, I don't know what to call it. Hii ni kama ilikuwa 2020, ilikuwa 2020 ya hiyo time. So ilianza ile yenye namcall, he's not picking up my calls. Like how we used to be before, things are slowly changing. He doesn't ask me if I've eaten. He's ever busy, like ana host shows, ana campaign, he is to MC somewhere, he has assignment, he has a group discussion, blah blah blah. So mimi nilikuwa naive. I didn't know anything. So mi kitu yote alikuwa ananiambia, mi nilikuwa tu sawa nayo because it's my first time. I love him. I wouldn't want to hurt him by questioning his decisions or whatever. So just there, okay, sawa, nitakucall baadaye. Each time he's busy, is like, I'm like, nitakupigia basi baadaye. Baadaye. So siku ingine hapo, mabeshte zangu wakakam kwetu. I used to stay with my sister before. So mabeshte zangu kukam, wako like, kila mtu anaongea tu juu ya boyfriend yake. My boyfriend this, my boyfriend that, my boyfriend this, my boyfriend that. Nikasema, ai, acha mi chali yangu anakuanga hivi, chali yangu anakuanga hivi, acha hata nimpigie. Nikachukua simu nikapiga chali yangu. So kupiga chali yangu, namwambia, hi babe, mambo uko poa, umenyamaza, are you okay? Like, is everything fine? We haven't talked in a while. Is there something I should know? Is there something you want us to discuss about? Are you okay? My baby is like, kwanza venye nilipiga nilikwambia hello babe, alikuwa like, hey, sema. So mimi na kelele yangu nikaanza kumuuliza, kwanza nilisikia hey sema, niko like, sema. What, I mean, what happened to Sasa babe? Hey love, hey darling. What happened to all those names? Like, did you just forget? Nini ilifanyika? I don't understand. He was like, hey sema. What? Mimi nikasema tu kenye nilikuwa nataka kusema. Juu sasa si nilikuwa nataka kusema, nikasema tu. Sasa akaniambia, I can't talk now. Niko game basketball, I'll call you later. Nikamwambia tu sawa, nika hang up simu. Siku kama mbili zikapita, ama sijui ilikuwa moja, he didn't call me back. Hiyo basketball alicheza for 2 days. Ako tu kwa court mchana na usiku. He didn't call me back. Hiyo siku after like 2 days, a friend of mine, shule yenye huyu chali yangu, this boyfriend of mine alikuwa anasoma, I had like, sema kwamba nilikuwa nimeanza tu form 4. So I had like classmates from high school who went to the same uni. Na walikuwa wanamjua because alikuwa mtu famous. So best yangu siku moja amenitext, ati mambo Sha, namwambia poa. Ati when what name do I use? MC. MC. Ati mambo Sha, when MC bado mna date? Niko like, why are you asking? Bado tuna date. Ati kuna msichana nimekuwa nikimwona na yeye for a while na ni kama kuna kitu inaendelea kati yao. Coronavirus. Ati kuna msichana nimekuwa nikimwona na yeye for a while na ni kama kuna kitu inaendelea kati yao. Nikamwambia msichana mgani? Like huwezi ona mtu na dem na uanze kuassume kuna kitu inaendelea, kuna kitu inaendelea. Akanambia hapana, huyu msichana analalanga kwa hostel yake, yumfulia, wanashindanga pamoja, wanashindanga wameshikana shikana. Wanashindanga wameshikana shikana. I'm like, oh. Ati mpaka wanachezanga basketball pamoja. Mnakumbuka nikimpigia simu aliniambia ako kwa court anacheza baki hata nicall. Nigga never called me back. Sasa hata nimeunderstand alimaliza kucheza bake akaenda kufanya nini next. Si alicheza hiyo siku. Akacheza bake akaenda akacheza huku kwingine akashinda amecheza.
Akasema sawa, akaniambia wewe fanya hivi, we muulize tu usikie venye atakwambia. Nikamwambia sawa, nitamuuliza. Thanks for letting me know. I'm not sure I needed all this information, but asante kwa kuniambia. So hiyo siku, that very day at night, some calling MC and he's like, aki sasa poa, ati aki nimeshikana sahii, acha nitakucall baadaye. What do you mean call baadaye? You are always busy, every now and then umeshikana. As a girlfriend, I'm expecting you to create like 5 minutes of your time. 5 minutes hata ni kidogo, hiyo nimejidegrade. 5 minutes of your time just to say hi and just to check up on me. Hata kama. So I hung up. Nikaanza kumtext sasa. Namtext na nimelia, nimelia. How can you do this to me? What have I ever done to you? I have been so faithful. I haven't done anything. Why are you doing this to me? Oh my God, I can't believe this. Niko kwa room yangu, machozi inanisumbua. Machozi inanisumbua. Mtext. Ambe, you never have time for me, all that stuff, nini nini. Nikaandika ki paragraph kirefu. Hapo chini nikamuuliza, by the way, who is Christine? Sasa venye nilimuuliza who is Christine is when he became interested. Oh, sorry. Huyo msichana tutamuita Christine. I just called her by her real name. Nilijua sita manage. Sorry. So nikamuuliza who is Christine hapo chini. Ananiambia who is Christine? What do you mean who is Christine? Nikamwambia who is Christine? Msichana amekuwa mkishinda na wewe kwa hostel yako, umekuwa mkishinda na yeye kila mahali, you are with him like everywhere. Christine ni nani? Ati Christine is just a friend. Nikamwambia just a friend. Akaniuliza ati so wewe ukiniona na demu yoyote utakuwa unasema ni demu yangu. Nikamwambia listen. Listen. You're a very famous person in your school. Watu wanakujua na si ati hawakujui. Like almost all my friends know you and they know we are dating. Unafikiri wamekuwa na wasichana wangapi na hawajai niambia? Na kama ingekuwa na namba ya every other girl they see you with, ningekuwa na list inatosha na aje. But sasa I'm being told of this particular one. Na vitu mnafanya na yeye is not things that you do with every other girl that you've been seeing with. So inamaanisha there's something going on, and whatever is going on is more than just friendship. Akaanza, he's typing and he's not finishing to type. I'm sure he was like trying to figure out like ati hiyo dem ni best yangu tu. Mwenye alikupatia hiyo information, mwambie kupata information vizuri. Nikamwambia unataka nipe information vizuri? Nikamuuliza ile siku nilikucall ukaniambia uko baki, simu ulikuwa naye? Na alikuwa amevaa dress ya gold gold. Bado sina information vizuri ama unataka nitafute information tena gani ingine? He's like, ai wewe mimi sijui unaongelea nini. Nikachana naye, so nimelia. I'm just all this time I'm just he calls me now that niliacha kuchat na yeye, nikamwacha tu hapo akijichatisha, akanicall. So kunicall I wasn't picking up, nilikuwa tu naangalia tu hivi simu nalia, naangalia simu nimelia, nimelia, nimelia. So I decided to pick up and it's like there's nothing going on between me and that girl. He's just my friend. Those people just misunderstood things, blah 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 blah. Nikamwambia sawa, nikakata simu. Unajua after nimelia lia hata nilijipata tu nimelala. So nikalala. It was like after kitu 2 to 3 days I was supposed to go for my internship huko Mombasa. So hatukuongea by the after hiyo story. Mimi nilinyamaza tu na pia yeye ni kama alinyamaza tu. Kuna mtu mmoja alikuwa anangoja mwingine aanze conversation and definitely it was not going to be me. So mimi kwenda Mombasa, venye nilifika hiyo day, he texted me ati hi, hope ulifika poa, everything is okay, blah blah blah. Nikamwambia nilifika poa, I didn't even know you cared, but now that you was king, nilifika poa, thanks for your concern. Ati si hivyo, I do care about you. Si mnajua tu this other gender venye wanakuanga, after they are doing something they shouldn't do, they start to justify themselves, they start being good to you, they start doing things they don't do. I was like, it's cool, it's okay. But all this time me, na feel too, something is not right. Something is just not right somewhere. So nimenyamaza tu, I haven't told him anything, but mimi pole pole nimeweza kujitoa kwa relationship.
It was so hard for me because this was my first boyfriend. Nilikuwa nimezama, yani nimezama, nimempenda na roho yangu yote. So hiyo siku, after masiku zikapita, nikaanza kwenda, tukaanza tu kwenda job vizuri. So hii siku, I think it was on a weekend. Mabeshte zangu akasema twende beach. Sasa kwenda beach, kufika kwenye beach, I was feeling so down, ilikuwa tu sijisikia hata kuswim, nataka tu nikae solo, niko tu lakini niko na homa, poleni. So kwenda beach, mi nikakaa chini, all my friends were just having fun. Nikakaa tu chini nikakumbuka huu msichana. Nikakumbuka tu Christine, nasikia aish, Christine. I told you before nilikuwa nimepewa details zote za udem. Where she sleeps, where she hangs out, who she hangs out with, where she plays games, if she has dready, all that stuff. I mean, what are girls for? What are girls for? Shout out to your name. Ulinisaidia. Si nikapewa details zote. So mimi hapo kwa beach, sijui nini ilikuwa inanisumbua. By the way, I needed someone to slap me, slap me very well, niamke. Imagine nilipigia Christine simu. Kupiga Christine simu, niko like, sasa Christine. Poa. Mambo, habari ya shule? Nikamuuliza Frank ni nani kwako? Sorry, nikamuuliza MC ni nani kwako? Ati kwa nini unauliza? Nikamwambia nauliza kwa sababu you're flirting with my boyfriend. Leave my boyfriend alone. Ati hakuniambia ako na dem. He didn't tell me he had a girlfriend. Hakukwambia. Si ndio nakwambia sahi. I am telling you now. Just so you know, he has a girlfriend. Stay away from him. Na ujue najua penye unaishi. Najua hostel yako, I know everything you do. Najua kosi unafanya, I know who you hang out with and all that stuff. Usifanye nikukujie. So just imagine I am very far like now and I know all those details. Unafikiri nikikuja hapo nitakuangalia tu hivi na nitoke? Nitakuchafua sura wewe msichana wewe. Si nimetishia udem. Si nimetishia udem. Akanambia sawa pole, mimi sikujua. Aki imagine nilimwongelesha vizuri na mimi venye nilimpeleka mbio. I'm so sorry. I was child. Actually I'm not. Anyway, sawa. Sasa akakata simu. Sijui nani alikata ama mimi nilikata, siwezi kumbuka. Nikaenda kwa beshte zangu niko yo man, yo man, mimi ndo bra, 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 mimi ndo kusema. Najisifu hapo venye nimepasha huyu msichana, nimepasha huyu msichana hizi cheza na mimi tena, nachachana na boyfriend yangu. Mimi nikae hapa, ning'ang'ane kupenda mtu hivyo vyote, ye atoke from nowhere anataka kurepenya jasu. Hey. Nimempasha, mabeshte zangu wamenichocha, wamenichocha, ulikuwa unafaa kumuongelesha, ulikuwa unafaa kuweka huyo dem penye anafaa kuwekwa. Umefanya vizuri sana. Anafikiria nini nani? Akulilisha hivyo vyote. I felt so good that day. Nilisikia vizuri, nilisikia vizuri. We? Sijui kwa nini nilisikia vizuri. I shouldn't have done that. Yeah, I think I shouldn't. But I did anyway. So kufika kwa room, kufika kwa hostel yetu, beshte yangu akasema nguo yenye nataka kuvaa kesho imekujana, tuende tuombe pasi kwa beshte yetu mwingine hapo boy akuje airon nguo zake. Tukatoka tukaenda kuomba pasi. So kufika huko, hao wawili kuna venye walikuwa wameanza kuvibe. Mimi sijui walikuwa wanakatiana, mimi sijui walikuwa wanafanyana nini. I don't know. I wasn't interested. So mimi niko hapo nimewatch, nimejipa shughuli. I'm just minding my business. My phone beeps, beep, beep, riru, riru, simu yangu inalia. Kuangalia hivi simu, guess who is calling? Christine. I'm like, the nerve of this woman, the nerve of this woman. Yani nimempasha yote yangu yote, bado ana nguvu za kunipigia, hajatosheka yani. Ama alikuwa ameenda kutafuta na yeye maneno ya kuja kuniambia, hajatosheka. So nikatoka nje kupigia call. Kutoka nje kupigia call na niko like hello, nasikia cheki. Achana na udem. Huh? What? Hujasikia? Nimesema cheki, achana na udem. So guess what? Mimi kushika simu, my baby, my baby boo, my boyfriend picks up.
And he's like, "Cheki, achana na udem." Sasa nikajiuliza, ngoja. Hana credit, simu yake imeisha moto, simu yake imeibiwa. What's going on? 'Cause why are you using someone else's phone to call me? And worst of all, this is someone you are cheating on me with. Wadau, kama hiyo si madharau ni nini? Kama hiyo si madharau, mniambie tu jina ya hiyo kitu. Mi sijui jina yake, mniambie tu venye inaitwa. Nikaona ni kama ni joke, nikaona siku understand vizuri. So nika hang up. Ku hang up, sijui mimi ndo nili hang up ama yeye ndo ali hang up, I can't remember. I think ni yeye. Nikachukua simu yangu sasa nikamcall. Nikacall huyu boyfriend. Sikumpigia kwa ile simu ya Christine yenye alishika, nikampigia kwa simu yake just to confirm kama amepoteza simu ndio nisisikie vibaya sana. Simu haikupotezwa, simu ikaingia. Nikashika, namuuliza, ananiambia wewe sema. Ananiambia wewe sema, namuuliza what do you mean niachane na udem? What do you mean? I'm like, kwani hujanielewa? Nimesema achana na huyu msichana, sawa? Achana na huyu msichana. Nikamwambia I'm even trying to talk, I can't even talk again. I feel like every part of my body is just leaving me. This is a heartbreak on another level. Ile ingine tena ilipigiwa story haikukuwa uchungu kama hii. We? Nikasema sawa, nikakata simu, nikaenda kwa beshte yangu nikamwambia twende. Ako like nini mbaya, namwambia unaenda ama uendi? Twende. Wanaangaliana zile za. I didn't tell them what happened. I don't know what to, nilikuwa tu niko tu off. Namwambia unaenda ama uendi? Mimi nimeenda, bro, utanifuata nyuma. Of course hakuwa anataka kuachwa na huyu boy juu boy angeweza kumsumbua, so ilibidi tu amenifuata mbio mbio, akachukua pasi tukatoka. So all along ako like ni nini mbaya? Ni nini mbaya? What's going on? Kwani nani amekucall? Ni nini mbaya? So kufika kwa nyumba nikamwambia venye my boyfriend amenionyesha ile kitu sijawahi onyeshwa. Amenifanyia ile kitu sijawahi fanyiwa. I'm just there, nasikia kulia lakini siwezi lia. Mate yenye nameza tu hapa ni uchungu, ni mate. Akaniambia achana na huyu boy. Si nimekuambia achana na huyu boy. Nikamwambia sawa, nimeachana na yeye, nita delete namba yake. Nita delete namba yake na sitaimuongelesha tena. Lakini sasa hata hiyo namba nilikuwa na delete kwa simu, lakini kwa akili nilikuwa nimecram. Imagine hata sijacram namba ya sister yangu, sijacram namba ya brother yangu, lakini niko na namba yake nimecram. Lakini hata nikidelete bado tu niko nayo. Lakini si ni life. Si ni life, si ni life. It was so hard for me. Hata nilikuwa naenda job, niko so absent minded. I'm just so lost. People are just, na mimi unajua vitu kama hizo si, kuna vitu zingine hatuwezi ficha. In as much as you're trying to hide, it's just all over your face. Mezani ilikuwa tu so down. Siku zikapita nikasema sitamwongelesha, but ile namba nilidelete, nili undelete because I saved it again and I found myself texting him and I was like that we could have been good together. We looked so good, we could have been good couples. Nawaambia kuna mtu alikuwa anafaa kunislap niamuke. Kuna mtu alikuwa anafaa tu kunislap vizuri, sijui mtu alikuwa wapi. Me. Ati we could have been good together after hiyo madharau yote. The nerve. So days passed by. Imagine tena nilikuwa namtext anani blue tick. Nikimwambia venye namwambia hivyo we could have been good together, alikuwa ananiambia I know. Imagine ananiambia I know. So I feel bad, na delete hiyo number tena. After some time tena nakuja na isave. So siku ingine hapo I can't remember if he's the one who called me or I called him, and he's like, mambo poa, umenyamaza nini nini? Nimenyamaza. Nimenyamaza. Uko na hizo guts za kuniuliza nimenyamaza? Nikamwambia mimi niko poa, mimi niko tu pambana tu na maisha. Nikamuuliza what about you? Are you okay? He's like, I'm not feeling well. Like, what do you mean I'm not feeling well? Are you sick? Have you seen the doctor? Are you on medication? Like, what's going on? Akanambia ako na malaria. Nikamuuliza umeambia brother yako, since the brother was a doctor, have you talked to your brother? He's like, I've talked to my brother, amenipatia dawa, ameniambia what to do and I'll be fine. Nikamwambia kama umeongea naye ni sawa, you'll be okay. So we talk, we talk, we talk, alafu conversation ikaisha. After kumaliza tu kuongea naye hivi, mimi tena na the devil in me, the madness that had been installed in me, I took my phone, I called Christine again. I'm like, sasa Unajua MC ni mgonjwa? Ati mimi hakuniambia ni mgonjwa. Nikamwambia, what do you mean nakwambia ni mgonjwa? Si ni chali yako? Si you took him from me? Why will you take someone from me if you cannot take care of him? Eh? Mbona kama ni mgonjwa anakuja kuniambia mimi nakuambia wewe? Nimekwambia tena boyfriend yangu hutaki kusikia. Si nimekwambia? Ama sijakwambia? So I insulted this girl again. After just finishing insulting, imagine that she was just polite to me. Na mimi nimemuongelesha vibaya, nimemuongelesha rude. After kumaliza kumuongelesha hivi, before I know it, MC calls me again. He's like, nimekwambia mara ngapi uchane na msichana? Unasikianga wewe? Nini nini? So he starts shouting at me. Who are you shouting at? Who are you shouting at? Na umenionyesha hiyo madharau yote. The nerve. The nerve. Mi na sikumwacha. I'm so sorry, but sikumspare this time. Nilimpasha left, right and center. All those Swahili words I had learned. Zile za, utalijua jiji wewe. He, ndo nakuambia, ndo hivyo. Nilimwambia hizo zote. Mpaka mwenyewe akakata simu. So after that we didn't talk. Mpaka nilikuwa nimesema mimi Ouko's grandchild. Nijipate tena ati nimekaa ati na mtext text na mtatatafuta na hiyo madhara yote nijikute. Kwani wanaume wameisha? Hata kama nilikuwa nampenda aje. I will be over him soon. Soon. I was never over this guy. I was never. Now the worst part is, tumekosana na yeye, but I know the family relatives and all that stuff. So bado tunaongea. So each time na feel too, I'm trying to move on, but these people are there. I cannot move on. It was so hard for me. So I finished my attachment. I came to Nairobi. Stima zangu zimepotea na mimi sikatishi video by the way, naendelea. Lights are off. So I finished my attachment. I came to Nairobi. So kukuja Nairobi, this day I was going for a friend's baby shower. So tuko baby shower, tuko living room. Simu yangu ilikuwa living room, alafu sisi tuko jikoni tumepika pika mapochopocho, goodie goodies and all that stuff. My phone rings. Mimi sikusikia simu ikilia. Juu nimewaambia niko jikoni na my phone was in the living room. So beshte yangu akaniletea simu, simu yako inalia. Sikutoa simu inalia, kuangalia MC. It had been months we had not even talked to each other. So niko like, this is new, hii ni maajabu ya Musa. So he calls, ile time naenda kumcall, ikahappen asha ni call, ana ni call back. So nikashika and then he's like, kwani siku hizi umeshema, kwani kuna mjaluo hapa? Ati kwani siku hizi umesema hautashika simu zangu? The nerve. The nerve. The nerve of this gender. Ati kwani siku hizi umesema hutashika simu zangu? Nikamwambia, listen. Niko kwa baby shower na kuna makelele. How were you expecting me to hear your phone call over all this noise and my phone was in the living room? Akaniambia sawa, sorry, sikuwa najua, sijui uko wapi na wapi na wapi. How are you? Are you okay? Ati I need some help financially, could you help me? Nakumbuka hata nikiwa huko Mombasa, ile time nilikuwa nashinda nikimtext, nikidelete, nikimtext and delete. He used to ask for, I used to call him, I used to text him, I'm like, are you okay? He's like, sina hii na hii. Mimi, just mimi nilikuwa namtumia. Namtumia the little that I have, I used to share with him. So this day he calls again and he's like, nataka. Nikamwambia, mi sina. Labda ulize the other side, kuko kina nani. Labda wao wako nayo, mimi sina. Na yenye niko nayo, I have bills to pay. I'm so sorry. I have bills to pay as well. Akasema sawa, akakata simu. Sikushughulika kumpata. I think that's how we cut ties. We stayed for like a while before talking to each other until the another day he called me and I'm like, what is it? Did you dial by number by mistake? Blah, blah, blah. Conversation ikaisha. So siku ingine nimetoka kwa nyumba naenda udaku kwa beshte yangu. I see someone familiar. Naangalia vizuri, naangalia vizuri, kuangalia vizuri. It's him. Ni yeye. Niko like, okay. Wow. This is someone who said he's ever going to come back to Nairobi. Amepotea njia, gari imemshukisha penye hafai kushukishwa. I don't understand. So nikapita hapo chini mbio mbio, nili make sure jana nikafika kwa beshte yangu niko like, oh my God, what's happening to me? What's happening to me? What's not happening to me? I thought I was over this guy. What's not happening again? Tena sahii nasikia tu roho yangu inadunda, I'm not at ease. Nasikia tu nasumbuliwa. There's something that I think I was still in love all this while. But I know I was in love with myself. As in, ushaipenda mtu na yeye hakupendi, sa unajipenda lakini unajipenda na unapenda mtu. I don't know what I'm saying.
Mimi after kutoka kwa best yangu, nilikuwa nimeenda mshene, hata nilishindwa kupiga, ikabidi nimerudi home. So kurudi home, baby girl, baby girl, I took my phone, I texted him. Ile namba nilikuwa naambia national nimedelete, nikisave, haikuniacha bado, I still had it. Nikamtext, nikamwambia, "Hi, I saw your ass somewhere." He replies immediately and is like, "Wow, you saw my ass? What was my ass looking like?" And I'm like, so I'm just there smiling at my phone like someone who has never been heartbroken before. Kama mtu hajafanywa madhara yoyote, like nothing ever happened before. Niko like, I feel like I'm in love again. Now here's the problem. By the time we are chatting and all this stuff, I had already moved on. Nime move on, yes, but my heart haikuwa ime move on. I think I realized my heart, sijui ni nini ilikuwa mbaya. John nilirealize bado nilikuwa nime move on like body wise, mind wise, lakini heart yangu ilikuwa ime move on. So I was still in there. So nilikuwa na mwassume nikimpata sasa tuko kwa the same estate. Siwezi, I have to like see him. Nilikuwa nikimwona napita shu, nikimwona najifanya ni kama sijamuona, I'm walking like focused woman. Siku ingine hapo nimeenda kubuy movie shop na best yangu. Kana kubuy movie shop tukapatana naye. I saw him and I acted like I had not seen him. So he calls me and I assume sijasikia. Alafu akani tap. Akani tap. "Sharon, mambo." Nikamwambia, "Oh, poa sana. Una you look good." He's like, "You look good today. You've added weight." I'm like, "Yeah, a little bit." Ati tunaweza kaa chini tuongee, kulikuwa na kibench hapo hivyo. So tukakaa tukaanza kuongea. And then he's like, "Habari yako, habari ya madays, habari ya ule mwingine." I'm like, "We fine, we good. I'm sorry." He's like, "I'm sorry for everything I let you go through. You didn't deserve all that. I was so mean. I should not have done that to you. I am really sorry." Guys, he apologized. That was like the best feeling. Oh, sijaisikia vizuri hivyo. That was so sweet, so nice. But then after I apologized, nilisikia tu like a burden has been released off my shoulders and I was just like whole again. A new me had been found. Kumbe all along nilikuwa tu na machungu, machungu zilikuwa zinanisumbua. So tukaanza kukuwa mabeshte, not that close, but whenever I needed something that I couldn't get from anyone else na ningepata tu kutoka kwake, nilimwambia, alinisaidia. He wasn't mean to me like I was mean to him before, and yeah, I moved on with my life, he has moved on with his life. Tukipatana kwa barabara tunaweza salimiana, I guess. I hope he does not get mad at me for this video, but why will he get mad? It's just a video, something that happened in the past. And his family members as well, najua wata watch, msinikachie my feelings, saweni. Oh, na by the way, unajua Christine pia aliachwa. Anyway, if you're new, don't forget to subscribe. I hope you have learned something. Saying sorry can really lift a burden from someone. Ambieni watu sorry. Learn to apologize. Learn to apologize. At times you apologize when you're wrong, you apologize when you're not wrong. Learn to apologize to people. I think we've come to the end of this video. That was my first heartbreak. Na sijai heartbreakiwa tena. Never. I have break people. Never have broken. Have a lover. Stima imepotea. Niko kwa giza na shoot video kwa giza. Mtanisamehea. This is life at the ghetto. That's how it is. I love you guys. Don't forget to subscribe. Mwah. Ciao.